Hii ni Maganga TV. Changamoto za kimaisha katika jamii zetu unazielewa kuwa ni sehemu ya maisha na pengine ni sehemu ya kujifunza. Sikia kisa hiki. Mwanajamii mmoja huko Mbweni kisiwani Unguja amepaza sauti yake akiomba msaada wa kisheria na usimamizi wa upatikanaji wa stahiki zake anazodai kudhulumiwa na nduguye wa kifamilia aliyempa ridhaa ya kusimamia mali hizo. Ramadhan Sungura mwenye umri wa miaka 87 ameiambia Maganga TV kuwa alimwachia dhamana nduguye huyo Alhaji Khatib Kututwa kusimamia mali zake. Kwa mujibu wa mzee Sungura, miezi michache iliyopita alipata taarifa kutoka kwa wanajamii wengine juu ya kuuzwa kwa kiwanja chake na nduguye huyo bila ya yeye kuhusishwa, na badala yake amekuwa akipata tabu za kimaisha pasi na kupata msaada wowote toka kwa nduguye huyo. Msikize.
Baada ya kusema sasa tushamaliza kesi, tusubiri wateja, kusubiri wateja, nasikia tu mara kachukua serikali, ishachukua serikali, mara kishauzwa. Sasa huyo
Nani aliyokuambia hivyo? Nani aliyokuambia kwamba pameuzwa?
ndo ananiambia yeye Hatibu, tushauza pale leo sasa letu halipo.
Ndio. Hatibu ndo ambaye alikuwa msimamizi mkuu.
Sasa kama kushauzwa sasa, kwa nini basi, mbona mimi sijapata hata nusu shilingi basi? Sasa nikawa namsubiri huyo mwenyewe nimwone, ndo juzi nimuone ndugu yake. Kumwona ndugu yake nikamzungumzia kwa urefu, kwa sababu siku ya kuja nitamleta japo kazini hapa mzungumze naye
Ndugu yake nani huyo?
huyo mwenye kununua pale,
Aliyenunua, ndugu yake yule aliyenunua, ndio.
huyo mwenye kununua ndo anaisimamia hata lile jengo hii fence ukuta kama hivi, ndo anaosimamia mpaka leo.
Ndio.
Na sasa mimi mawazo yangu yalikuwa hivi,
Ulimfuata kwanza nani? Ulimfuata huyu Hatibu ambaye ndo msimamizi wako.
Hatibu sasa msimamizi wangu ndo sasa kwenda na Maka, aliondoka, majibu yake ndo haya, nikimfuata mimi sasa halipo letu pale, ananiambia hivyo halipo letu, maki nishauza.
Wasema alienda wapi?
Alikwenda Maka ati
Alienda Maka.
Sasa na mimi namsubiri nimuone huyu bwana, mpaka sasa nishamwona ndugu yake, ndugu kanifuata kazini kweli, nikamwelezea hili swala la nyumbani, mimi ndo mwenyewe. Nikisema kwa hivyo nifanye ukofi, nende mwenye mle mnahusika, kwani haiwezi, siwezi kusikilizwa na uzee wangu huu. Lakini akija akiwa binadamu tutazungumza naye mwenyewe, hapa nipatie chochote na mimi cha kufutia machozi. Basi babu akija nitamleta mje mzungumze, ndo hayo nasubiria. Upo
Umejaribu kuzungumza na Mwalimu Rama na amezungumzaje? Kwa sababu watu wawili ndio walikuwa wanasimamia masuala yako.
sasa na, Mwalimu Rama tukizungumza naye ana masikitiko naye kuuza bila habari ndugu, japo yeye Mwalimu Rama au mimi mwenyewe kabisa.
Msimamizi mkubwa, msaada unaohitaji ni upi hasa?
Mimi japo ningepata chochote tu na mimi cha kunisaidia, hafu na ndugu zangu wale ndo kama nyie kama hivi nitoe chochote, nikipata chochote tu basi. Hapa sina, mimi sitaki maneno mengi.
Ni
Akipatikana mtu akuyasimamia kweli kweli, upo tupa anipatie japo chochote na mimi nisambaze kwa ndugu zangu kama hivi, basi sitaki maneno mengi ya kwa maneno, lazima jambo kalifanya hivi kaliharibu mwenyewe, basi ndo atajua kumbe.
tafuta ndugu Kututwa kusikia anaongeaje kuhusiana na malalamiko hayo, lakini amekana kuzungumza chochote. Ndipo tulipozungumza na ndugu wa karibu na familia hiyo ambaye anafahamu mkasa mzima ulivyokuwa.
Unajua pale mzee wetu huyu mzee Ramadhani Sungura, kuna watu ambao ndo walikuwa wanasimamia ile swala lake, akiwemo yeye ni mjomba Hatibu na Mwalimu Rama, na mwingine kwa upande wa mjukuu wake ni yule ambaye anaitwa Sele Suleiman.
Ndio. Ndio.
Hawa ndo walikuwa watu wa karibu sana kuhusu swala lake la pale la kiwanja.
Ndio.
Sasa kama utajaribu kuwaona hawa na hebu utapata full information kutoka kwao.
Wewe taarifa unazozijua kuhusiana na kile kiwanja ni zipi? Ni pameuzwa kweli ama?
Pale tayari pameshauzwa Na aliyeuza yule ambaye alikuwa na alimpa zamana ile eneo ili alizuie ni huyu ni mjomba Hatibu.
Ambaye ni Dr. Hatibu.
Dr. Hatibu. Ni kweli.
Kwako wewe limekaaje hili kwa pale unapokuwa umepewa dhamana na mzee wako, unahisi mzee Ramadhan Sungura ana haki ya kulalamika kwa kutokuhusishwa kwenye mauzo, lakini pia kutokupata hata senti ya kile kilichopatikana?
Kwa kweli ni ipo haja ya kuweza kulalamika kwa sababu yeye amesema kwamba pale pameuzwa kwamba hajapata ile stahiki yake. Sasa ndo walikuwa wanajaribu kutaka msaada kupitia kwa watu mbalimbali kwamba ile eneo limeuzwa, lakini mimi sijapata chochote na ni haki yangu hii.
Ndio.
Lakini sasa sijajua kwamba yule aliyeuza kwamba kauza vipi, kwamba kwa ruhusa yake au kauza pengine kwa yeye mwenyewe tu, hiyo ndo alifahamiki. Lakini ndo ukweli, yeye mwenyewe tungempata basi tungepata maelezo yake kamili.
Lakini wewe ushauri wako kwa wanajamii sambamba na viongozi wa serikali ambao wanahusika au wataguswa na hili, unashauri nini kifanyike au kiwe kinafanyika panapotokezea haja kama hii ya mtu amesaidiwa lakini imeishia kama hivi? Unahisi kitu gani kiwe kinafanyika?
Mara nyingi ni uzuri haki itawale, yani sheria ifuate mkondo. Kwa hiyo sasa ni uzuri kama huyu mzee anadai haki yake, basi ni kupata haki yake. Ndio cha msingi na ushauri mimi kwa wanajamii na kwa wazee, hili ndio tutakalotuunganisha na kutuweka sawa sisi.
Wewe ni mtu wa karibu katika hii familia.
Mimi huyu mzee mimi ni mzee wangu wa karibu sana, na yule ambaye mwenye zamana alokabidhiwa kulisimamia pia ni mjomba wangu mimi. Kwa hiyo hawa wote ni watu wa familia moja.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam. Mtazamaji wangu, mkasa huu ni mmoja tu kati ya changamoto nyingi za maisha katika jamii zetu. Tuandikie maoni yako kupitia comments kama una njia ya ushauri. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Maganga TV.